Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wafanyikazi duniani, wito umetolewa kwa mahakama kushikilia msimamo wake wa kuzuia tume ya huduma za polisi NPSC na inspekta mkuu wa polisi kuwasilisha ombi lolote mahakamani hadi watekeleze amri ya mahakama iliyotolewa mwezi Disemba mwaka uliopita, ikitaka tume hiyo kurejesha mishahara ya maafisa watatu wa polisi ambayo ilipunguzwa kinyume na sheria. Wakili wa maafisa hao watatu wa polisi Charles Kanjama amesema kuwa hatua ya tume hiyo kupunguza mishahara ya maafisa hao wa polisi inakiuka sheria za leba na azimio la kulinda haki za wafanyikazi la shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu ajira ILO.
The National Police Service Commission, the Inspector General of Police, have failed to comply with the court orders. There have been several court attendances, and all the time they have given different reasons for not complying. So the applicants filed an application for contempt against both the Inspector General of Police and the National Police Service Commission. The ruling has been given this morning by Justice Matthews Nduma Nderi. And in this ruling, he has said that the court will not grant any further audience to the respondents, the Police Service Commission and the Inspector General of Police, until they comply with the court orders that were issued on 15th December 2021. And if they fail to comply, this case will proceed ex parte, which means without the attendance or participation of the respondents. It is an unconstitutional action. It violates all the national and international labor practices to reduce the salaries of public officers without notice, without explanation, when they have already taken up numerous commitments as a result of the salary increase that they were awarded meritoriously.
Tuelekee pale Nyeri sasa, ambapo kinara wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amedokeza kwamba ana uhakika viongozi wa muungano huo kutoka eneo la Mlima Kenya watamsaidia kupata kura katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana la St Peters mjini Nyeri, Raila amesema kuwa ni yeye tu ndiye aliye na uwezo.